Yo, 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 this is Moshi City 1 TV. Mambo ni aje wanangu wa Moshi? Hii ni Moshi City 1 TV na leo tumeibuka kwa Blessed Medy. Leo kuna uzinduzi wa A1 Kukus Moshi. Tupige naye story kuhusu machache, atueleze A1 Kukus Moshi kwa nini imekuwa hapa na kwa nini imehamia hapa, na tuone baadhi ya vitu vilivyopo ndani, au sio bana? Eh? I go by the name 1_Humphrey 255. Yo bro, ni aje kaka?
Mambo poa kabisa, kwaje?
Shwari, mbona umepoa sana bro?
Hapana, niko poa, niko fresh kabisa.
Poa eh? Ah, asante sana by the way, hongera sana kwanza bro. Unyama umekuwa mwingi sana, pamependeza sana.
Asante sana kaka, asante sana, karibuni sana.
Mi nataka nianze na swali la uchokozi kidogo kabla hatujaja kwenye A1 Kukus. Unapendeza sana bro.
Asante, asante sana. So tunaelewa tuna A1 outfit, kwa hiyo maonyama yote yanaanzia kule.
Okay, mi natamani nijue before hujatoka nyumbani ni kitu gani unakizingatia zaidi kwenye swala zima la muonekano?
Bana, cha kwanza kabisa nazingatia mguu bana, kiatu. Kwanza tunaanza kwenye kiatu. Kama kiatu kimekaa sawa, juu panakaa sawa. Au hata kama juu kawaida, chini lazima uue kwenye kiatu. Yeah, kwa hiyo ndo siri kubwa mimi nadhani. Hata kama juu utavaa kawaida sana, lakini chini unazingatia mguu ukiwa mkali, fresh.
Hivi hivi mguu ukiwa zaidi ya bei gani Blessed Medy hawezi kununua kabisa, au ukiwa chini ya bei fulani yeye hawezi kuugusa huo mguu?
Inategemea ikiwa chini kiasi gani, inategemea umenunua wapi, unajua. Lakini kwa sababu tunataka vitu vizuri, vitu OG kabisa, hatuwezi kununua chini ya 80, chini ya 50 hatuwezi kununua. Kwa hiyo tunaanzia hapo 80, 50 kwenda juu tunanunua, kwa sababu tunaamini kwamba kutaka kitu kizuri lazima upate kitu ambacho quality nzuri, lazima kiwe gharama. Sawa, huwezi kukuta kitu kizuri afu kikawa kinauzwa bei ya chini kabisa, alafu na wewe uamini kwamba utanunua afu ni kitu kizuri. Kwa hiyo tunaanzia hapo 50, 80 tunapanda juu.
Juu juu ni kama kiasi gani hatuzidi, yani ikifika hapa?
Juu inategemea sasa, kwa sababu mambo ni mengi, majukumu mengi. Kwa hiyo tunaangalia tu laki na hivyo, hatuwezi kuzidi hapo. Yeah.
Okay, mimi ina noma bana. Sasa turudi zetu kwenye A1 Kukus Moshi. Mwanzo tulikuwa na Kukus Moshi ya ilikuwa ina location ambayo kidogo wateja wetu saa nyingine walikuwa wakija wengi, lakini ilifanya vizuri zaidi pamoja na udogo wake kipindi kile. Nini ambacho ulikiona ikabidi ufungue Kukuzi mpya ambayo imekuja kwa jina la A1 Kukus?
Kwanza kabisa, cha kwanza mimi ningependa kuwashukuru watu wote ambao walikuwa wananisupport since day one. Kuanzia tumeanza na hii Kukus Moshi, wamekuwa wametusupport sana. Tumepata support kubwa sana kutoka kwa watu tofauti tofauti, watu ambao hata tufahamiane nao. Tumejuana na watu wengi sana kupitia Kukus Moshi. Kwa hiyo familia imekuwa kubwa sana na imeongezeka. Tunashukuru sana kwa hiyo. Sasa unajua familia inavyozidi kuongezeka wanahitaji vitu vingi zaidi. Kwa hiyo lazima watafutie sehemu ambayo inaendana na hadhi yao, lazima watafutie sehemu ambayo itaweza kuwakidhi watu wote. Sasa pale tulipokuwa zamani sehemu ilikuwa ni ndogo sana. Sawa, kwa hiyo unakuta tulikuwa tunafanya sana delivery, lakini ilikuwa ni changamoto sana watu kuja kukaa na kuenjoy, maana ilikuwa sehemu ni ndogo. Kwa hiyo watu wakija wana banana, umeona. Kwa hiyo tukasema tuwatafutie kitu kizuri, na Mungu amejalia mwisho wa siku tumepata kitu kizuri, tumepata sehemu kubwa zaidi ambayo tunaweza tukaingiza watu wengi sana. Kwa hiyo yeah, ndio tumewaletea A1 Kukus Moshi. Na tumetoka kutoka Kukus Moshi tukahamia kwenye A1 Kukus Moshi kwa sababu tunataka tuanzishe kitu chetu, tunataka tuanzishe kampuni ambayo itakuwa inaitwa A1. A1 kama A1. Hii ni exclusive kabisa tunaiongea leo hapa kwamba tunataka tuanzishe kampuni ambayo itakuwa inaitwa A1, ambayo tutakuwa kila kitu ambacho tunakifanya chini ya A1, sawa? Kwa sababu ukiona tulianza na duka la nguo tukaita A1 Outfit. Sawa, tunakuja sasa hivi kwenye Kukus tumehamishia location mpya tunaita A1 Kukus Moshi. Kwa hiyo tutafanya vitu vingi na zaidi, lakini vyote tutakuwa vitakuwa chini ya A1. Kwa hiyo A1 ni kampuni ambayo tunategemea tutaizindua hapa katikati na tutawaambia kwamba tutakuwa tunadili na vitu gani na vitu gani na vitu gani.
Na hisi imekuwa mpya zaidi na kubwa zaidi. Leo imewekwa wazi kwamba tutarajie hii A1 itakuwa kampuni na tutafanya zaidi, tunatarajia kufanya zaidi ya restaurant na outfits, si ndio?
Yes, kuna mipango mingi, kuna vitu vingi sana kwa sababu tunajaribu kushikana mikono. Ukiangalia sisi bado vijana, kwa hiyo tunasaidiana kwa njia ya kupeana ajira. Kwa hiyo kama tutapata fursa na Na yani tukapata fursa ya kufanya kitu fulani, tunaweza tukafanya kwa ajili ya watu wetu, kwa sababu tunajua bado mji wetu wa Moshi bado mji mdogo na unakuwa kwa kasi. Sasa kwa hiyo inabidi na sisi tukimbizane nao, sio kwamba mji unakuwa sisi tunabaki nyuma. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo tunatakiwa tuvilete ndani ya mji wetu wa Moshi, na hakuna kuvileta hivyo vitu zaidi ya sisi vijana, kwa sababu ukiangalia watu wazima, wazee washa play part zao, wameshaondoka. Kwa hiyo nani anakuja kushika kijiti chao sasa? Kwa hiyo ni sisi vijana. Kwa hiyo mwisho wa siku tunataka tuwaletee vitu vingi sana sasa kupitia A1, kupitia sisi familia nzima ya A1, sawa eh? Tumejipanga kuwaletea vitu vingi vya tofauti vingi sana, sio kitu kimoja tu. Sawa, tunajipanga kuwaletea vitu vingi tu. Tutegemea kutuona katika sekta tofauti nyingi sana, sio tu chakula wala sio tu mavazi. Sawa, kwa hiyo ya Mungu akijalia, inshallah vitu vingi sana vitakuja.
Mi natamani nijue hii kwa nini A1, yani ni mwanzo wa jina. Tunajua tuna Akbar eh? Ya ni mwanzo labda wa yani tunatamani tujue labda hii A1 ulikuwa unamaanisha nini kusema A1.
A1 inamaanisha vitu vingi sana. A1 inamaanisha vitu vingi sana kwa sababu ile historia kubwa. Yaani natamani siku ambayo tukizindua kampuni ya A1 tutakuja tutaliongelea zaidi. Ila kwa sasa hivi naomba tuliweke kidogo pending. Tutakuja kuliongelea hilo swala zaidi. Yes.
Hii imewekwa kwenye mabano, tuikumbuke hiyo siku tunazindua kampuni ya A1, taliuliza tena ili swali ili tujue kirefu zaidi cha A1 na zaidi kuhusu A1. Okay, mimi natamani nijue kitu kimoja kutoka kwako. Tulianza na Kiepe Point 2017 ya tukaja Kukus Moshi, lakini sasa hivi tuko kwenye A1 Kukus. Kwa ajili ya kuinspire vijana wenzetu ambao wako kwenye mwemko wa utafutaji, tunatamani tujue changamoto gani uliwahi kuzipitia tokea 2017 kipindi cha Kiepe Point mpaka umefikia hapa, ni vitu gani ambavyo ulivipitia mpaka leo tunaona ma headquarter kama haya, smartness kama huu? Yeah bro.
Da, changamoto nyingi sana. Sema ndio hivyo kwamba kwenye kila njia ya mafanikio changamoto lazima ukutane nazo, sawa. Kwa hiyo changamoto tunakutana nazo nyingi sana. Tumeanza 2017, tumeanza na Kiepe Point. Tulianza vizuri, tumefanya vizuri sana, watu wakatujua kwa sababu ilikuwa kuna issue moja ya kwamba kuna baadhi ya vyakula ambavyo huwezi kuvipata Moshi sehemu yoyote.
Mi natamani nijue kitu kimoja kutoka kwako bro. 2017 kama sikosei tulikuwa na Kiepe Point, lakini hapa katikati ilikuwa ni 2020 eh? Oh, yeah. Yeah, tukawa na Kukus Moshi, lakini sasa tunaona 2021 mwishoni tumekuja kuwa na A1 Kukus Moshi. Kwa ajili ya vijana wenzetu wanaochipukia kwenye utafutaji, tupate maneno kadhaa ya kuwa inspire kwamba ni changamoto gani ulizipitia.